Rukundo, Mana y'ububasha, Mana wisakaye icubahiro, turagushimiye Mwami ukuntu wemeye ko dushika kuri iyi tarike nziza, itarike yo kuguhimbaza, itarike yo kugusenga, itarike yo kugushima. Mwami, ukaba utwemereye ko tuba muri iki kibanza iyi saha no munota. Turabigushimiye, tugushimiye ingene watuzigamye mu ngendo, tugushimiye ingene watukoranirije hamwe, ingene wararanye natwe mu izina rya Yesu. Rero Mana yacu, dutanguye kwezesha, dutanguye gusaba umuriro, twongeye gusaba inkomezi zawe gukontorora kino kibanza, iri shengero. Genda genda mu miryango, genda genda mu mfuruka, genda genda mu matebe, sohora ibitari ibyawe byose. Hanyuma Mwami Mana, tubone ikiganza cyawe muri serivisi yacu. Abaza kwinjira bose bace muri contrôle yawe yo ku muryango. Mana, uzobukoze ibikorwa byose tubize amaboko yawe, uwurongora, uwuvuga ijambo ryawe, abaririmbyi, abaririmbisha, sifa na maabudu, indirimbo za wokovu, abacuraranzi, mu izina rya Yesu bose turaze amaboko yawe kugira ngo baganzwe nawe, tuganzwe nawe, dushobozwe nawe, ku bwa Yesu Kristo w'i Nazareti tubisabye, amen, amen. Tunaanza ibada yetu, turatangura indirimbo y'imbabazi y'110. Mwamba uliopasuka ndani yako nijifiche, maji yale damu ile itokayo mbavu zako iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, kazi za mikono yangu haziwezi kukomboa, hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka peke yako Mwokozi, ndani yangu sina kitu, Mwamba uliopasuka, nije
Nijifiche ndani yako.
ndani Taongozwa na Zaburi
We'll be led by Psalm 106, 106,
116 mistari 4.
just 4 verses.
Haleluya. Nampenda Bwana kwa kuwa anasikiliza sauti yangu na dua zangu, kwa maana amenitega sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Nikaliita jina la Bwana. Ee Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Amen.
Amen.
Tuombe Mungu, tujiombee rehema.
Let's pray. Let's ask God for forgiveness.
Baba Mungu, Mungu mkubwa, Mungu mwema, Mungu mkamilifu, Mungu usiyetenda dhambi, Mungu mwema, Mungu mwenye upendo, ukamtoa mwana wako wa pekee tuliokuwa tumehukumiwa kifo, tuliokuwa tumehukumiwa mauti kwenye msalaba, tukashushwa, wewe ukapanda, mwana wa Mungu. Ndiyo maana tunasema utusamehe wale uliotuokoa kwa bei kali. Tunatenda dhambi, mawazo yetu mabaya tusamehe, tuoshe, tutakase. Macho yetu yanaona vibaya, tusamehe. Midomo yetu inasema mabaya, tusamehe. Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba nisamehe, Baba nioshe, Baba nitakase, niwe mwenye kustahili kusimama patakatifu pako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mkuu, Mungu mkamilifu, Mungu ishiye mahali pa kuinuka, watoto wako tunaomboleza, tukilia, tukiomba msamaha, tukiomba msamaha, tukiomba rehema, tukiomba rehema Jehova. Mungu mkuu, Mungu mkamilifu, Mungu muweza yote, tunajiombea rehema ambao tumeshafika, tunaombea rehema ambao bado hawajafika kwa jina la Yesu. Tunaombea rehema walio kwenye milango, tunaombea rehema watumishi wetu, wamoja wagonjwa, wengine kwenye huduma mbalimbali, tunawaombea rehema. Tunaombea Wakristo na wale waliodhaifuka, tunawaombea rehema. Walio mabarabarani wakikimbizana kuja kwenye ibada, tunawaombea rehema. Sisi sote tunajiombea rehema. Watoto wadogo tunawaombea rehema, na sisi viongozi kwenye ibada tunajiombea rehema. Vyombo vyetu tunaviombea rehema. Mikono yetu itakaswe na wewe, midomo yetu itakaswe na wewe. Damu iliyomwagika msalabani ituoshe na kututakasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu kwa kuwa unatupenda, tena unatujali, tena hujashindwa na kitu. Asante, tunaomba tukiamini Baba umekwisha kusikia maombi yetu na umekwisha kutenda. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba. Amen, amen, amen. Haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya, haleluya tena.
Amen. Praise God. Amen.
Leo ni siku njema, leo ni siku mpya ambaye hakuna mtu aliwahi kuishi leo
Today is a great day. Today is a new day that nobody had lived before.
ila wewe na mimi tu.
But I and you, only you and me.
Bwana Yesu asifiwe. Tutajikuta tuko wengi leo
We will find ourselves as many because we know what happened.
sababu tunajua mambo yametokea tokea huko. Kama viongozi wetu,
Our leader,
mchungaji wetu Pastor Innocent ni mgonjwa,
Pastor Innocent, sick. We will pray for him.
tutamwombea. Pastor wetu Sungula najua anahudumia mtawa, tunajua wengine wako kwenye schedule zingine.
Pastor Sungura, we know other people have other schedules.
Vile tulivyo, tutachapa kazi ya Bwana na mbingu Haleluya. Tuko zaidi ya wawili.
We are more than two people.
Kwa hiyo Mungu yuko pamoja nasi.
So God is with us.
Karibu vitabu vya wokovu.
For him, some songs, two songs.
Nyimbo mbili.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba Wokovu 307.
Waliokombolewa waimba juu, wakisujudu mbele zake Bwana. Huzuni na taabu zake dunia, Bwana amewaondolea. Wanamwimbia, wanamwimbia, Mwana-Kondoo aliyekufa. Sasa yu hai, ameyashinda mauti. Oh, wanamwimbia, wanamwimbia, Mwana-Kondoo aliyekufa. Sasa yu hai, ameyashinda mauti. Oh, wanamwimbia, wanamwimbia, Mwana-Kondoo. Yu hai, ameyashinda mauti. Wanashika vinubi mikononi, wakiimba wimbo wa Mwana-Kondoo. Na mtumishi wake Mungu, na kufurahia wanamwimbia, wanamwimbia, Mwana-Kondoo. Oh, yu hai, ameyashinda. Yeah, wanamwimbia, wanamwimbia, Mwana-Kondoo. Oh, Bwana wa mabwana, ameyashinda. Kweli wanamwimbia, wanamwimbia. Mauti, wasiopenda kumsujudia katika dunia hii ya sasa, hawataondoka mbele zake, watateketea motoni kweli. Wanamwimbia, wanamwimbia Mwana-Kondoo. Oh, Bwana wa mabwana, oh, wanamwimbia, wanamwimbia. Muda unapobaki ni mfupi, tujitayarisheni ndugu sasa. Bwana ajapo tayari, tutaimba naye kule mbinguni. Wanamwimbia, wanamwimbia Mwana-Kondoo. Oh, Bwana wa mabwana, ameyashinda. Kweli wanamwimbia, wanamwimbia.
Umwanya tugezemo ni umwanya wo kwakira abashyitsi.
The time that we reach is time to welcome guests.
Hanyuma reka duhe umwanya pasiteri yakira.
Let's welcome Pastor to welcome the guests.
Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Praise God. Amen.
Ndio, sisi wote ni wageni kwa siku ya leo.
All of us are guests today.
Mimi sikuwepo,
I wasn't here today.
nimeanza leo,
I started today.
na ikifika kesho inakuwa mgeni kwa kesho.
And tomorrow I'm going to be a guest too tomorrow.
Tulikuwa hapa wiki iliyopita, hata kama wengine walikuwa hapa jana.
We were here last week. Even though some people were here yesterday.
Tuinue mikono ya kupepea Yesu kwa shukrani. Haleluya, haleluya.
Wampatie microphone asalimie kanisa.
Please give her a microphone so she can greet the church.
Na yule dada mwenyewe hataki kusema sema, mumpatie microphone.
And that sister that doesn't want to talk, also give her.
Au ni vyombo vya Bwana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amazina Zaninka Marita,
That's my name.
umumama w'abana barindwi,
I have 7 kids.
mfite n'umutware
I have a husband.
birenze Yesu aduhana umugisha.
May God bless you. Amen.
Wapatie wageni wetu nao watusalimie.
Give our other guests so they can greet the church too.
Amena.
Amen.
Ntabwo none
They are not used to talk.
niyo mfura yanjye.
She's my first daughter. Amen.
Akazina ke ariko nawe yatwivugira turabyumva.
She can say her name so we can hear her name.
Aho yapunguje akajwi ntitwakumvise. Aho Akeza Adile. Haleluya.
Amen. That's her name.
Kijana naye na yule na yule ataongea, kila mmoja, na yule bebe wa mgongo.
Each person will say their name.
Amazina yanjye ni Clever Nshuti.
That's my name.
Nshuti Clever. Haleluya. Na yule na yule na yule.
The other one.
Na walivuge. Ni umugabo. Ntwari. Oh yeah, haleluya, haleluya. Tugire dute abashitsi bacu
What should we do for our guests? Welcome them.
mu izina rya nde?
In the name of Jesus.
Rimwe, kabiri, gatatu.
1, 2.
Kaze bene data, Imana ibahezagire kubana natwe iminsi yose.
Ibahezagire iminsi yose. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Huyu ni mjakazi wa Bwana, tulianza naye huduma jana.
She's a servant of God. We were with her yesterday.
Ni mwombaji na anakaribishwa kabisa siku zote kwa maombi,
She's a prayer warrior. We welcome her every day to prayer, service, to sing.
kwa ibada, kwa kuimba. Tuguhaye kaze, Imana iguhezagire.
We welcome you. May God bless you. Amen.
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 Ariko n'umutware turamukeneye nawe,
But we also want to see your husband.
ntawahamagawe kubusa. Amen.
Amen.
Tunarudisha programu kwa kiongozi wa leo.
We give back the program to the leader.
Amena.
Amen.
Ndiyo, reka tubandanye.
Let's continue.
Umwanya tugezemo ni umwanya wo kuririmba guhimbaza Imana.
The time we reach is time to praise God.
Rero abaririmbyi bahawe kaze kugira ngo duhimbaze Imana.
We welcome praise and worship team.
Tuje guhimbaza, turakurikiza ko gusenga.
When we finish praising, we will pray.
Turaza gusaba
We will ask.
Mama Salima asenge, aza gusenga umuntu. Karibu.
Welcome. Mama Salima will pray for us after praise and worship. Welcome.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana
Isaha 6.
Tunaingia saa 6 za mchana.
Rero tube tubanguka ku mwanya
Kwa hiyo tufike kwa muda ili tuanze kwa muda.
kugira dutangure ku mwanya. Imana ihezagire umwe wese yitanze gushika kuri uyu munsi.
Mungu awabariki kila mmoja ambaye amejitolea kufika siku ya leo.
Abatashoboye kuboneka bamwe
Kwa wale ambao kufika, wamoja
bafise ibibazo by'ubusafiri, abandi murumva ko barwaye, abandi babimutse bafite ikiriyo, kandi
wako na shida ya usafiri, wengine wanaumwa na wengine wamehama pia wako na kilio.
dusengeranire rero kuko ibintu ni byinshi.
Tuombeane kwa sababu mambo ni mengi, na Mungu atubariki.
Nuko Imana iduhezagire. Dushubije mikrofone wa Yohana.
Tunarudisha microphone.
Shengero, duhaguruke kugira turangize amiga yacu.
Acha tusimame ili tumalize kipindi chetu.
Haleluya, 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 amen. Haleluya, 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 amen. Mungu Baba uishe mahali pa kuinuka, tunakushukuru Baba jinsi umeanza pamoja nasi ibada ya leo. Mungu wetu, tumeona mema mengi kwa watoto wetu ambao Baba tunawalea ili wawe watumishi wako katika jina la Yesu. Tunakushukuru Baba kwa yote yamepitika, kwa waimbaji wa nyimbo, Mungu wetu, kwa neno lako, kwa kiongozi, kwa kila mmoja aliyehudhuria. Mungu, tumebarikiwa tena kuonana nyuso kwa nyuso. Jina lako litukuzwe Baba. Asante Baba, tunabariki mkutano wote kwa jina la Yesu. Baba, unajua watoto wako wana mahitaji mbalimbali. Kuna wale wanatafuta nyumba za mortgage. Mungu afungulie kibali wapate nyumba zilizo size yao wanazozipenda, wanazozifurahia. Na wale wana mamortgage wape uwezo wa kulipa mamortgage yao kwa jina la Yesu. Kuna wale wanatafuta vitambulisho vya udereva, Mungu wetu fungua milango wapate. Mungu wetu udereva wapate vitambulisho. Wale wanalia juu wapate magari, tunafungua baraka ya magari kama vile wametii kusikia neno lako, na wasitoke hapa Baba bila kubarikiwa na wewe kwa jina la Yesu. Baba Mungu, kuna wale wana mahitaji ya kupata wachumba walio wa moyo wao, kwa jina la Yesu tunabariki uchumba huo. Kuna wale Mungu wana mahitaji mbalimbali juu ya ndugu zao waokoke, hata ndugu yao waokoke kwa jina la Yesu. Mungu, tunahitaji utupe jengo letu binafsi kwa jina la Yesu. Tunaamini inawezekana kwa jina la Yesu. Mungu wetu mtakatifu, endelea kuonekana. Tunakuonyesha wiki nzima ambao tunaenda, Mungu wetu mtakatifu, kuishi bila kuonana, tukisikiana tu kwa masauti. Tunaomba ulinzi wako, ulinzi kwa wanafunzi wetu kwa jina la Yesu, ulinzi kwa wafanyakazi wanaoenda kwenye makampani. Tunakataa maksida, tunakataa mapepo ya mauti huko kwa jina la Yesu. Baba, utulinde tunaposhuka, tunapopanda, utulinde mausingizi ndani ya mabarabara kwa jina la Yesu. Bariki watoto wako wote na wale tumesikia wamepata shida, shida za kilio, shida za magonjwa. Mungu wetu, nenda wakute, uwe mfariji mkubwa kwa jina la Yesu. Watakapohitaji msaada kwako, Mungu waonekanie, Mungu wape msaada wanaohitaji. Mungu wetu, hatuwezi maliza bila kuombea jengo hili. Ni jengo la wanafunzi. Tunakemea kila pepo mbaya ndani ya majengo yote, ndani ya milango ya masomo. Utakase jengo hili kwa jina la Yesu. Baba, bariki watoto wetu wanaokubali kukaa na wazazi ndani ya hekalu lako, wabarikiwe. Vijana wetu wabarikiwe, wapiga nzenze wabarikiwe katika jina la Yesu. Waimbaji wabarikiwe na kanisa nzima tubarikiwe kwa jina la Yesu. Baraka yako ya Ibrahimu na Isaka ifuatane na kila mmoja. Tunaporudi manyumbani kwetu, Mungu tukumbuke katika yale mahitaji yote. Asante kwa kuwa utatenda. Tunaomba kama wanadamu, bali utatenda kama Mungu, kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen.
Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iambatane nasi sote sasa na hata milele. Sote tuseme amen, amen, amen. Tusalimiane kwa upendo, tusalimiane kwa upendo. Mungu abariki kila mmoja. Amen.